Kwa habari za michezo,
Aruna Aka Achama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
Uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, shirikisho la mpira pale nchini Kenya FKF limeweza kutangaza Gor Mahia FC kama mabingwa wapya ambao wametangazwa katika msimu huu 2019 2020 mara baada ya ligi kuu kuweza kusimama kutokana na virusi vya ugonjwa wa corona. Taarifa hiyo imefika hapa nchini Tanzania na vilabu vingi vimekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na suala la Gor Mahia kutangazwa kama bingwa, lakini pia tukishuhudia nchi mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua hatua ya kutangaza mabingwa na wengine kuweza kufuta ligi zao kutokana na virusi vya ugonjwa wa corona, na msimu jinsi ambavyo umeweza kufika mpaka hivi sasa ligi zinaonekana kutoendelea. Kwa hiyo maamuzi ni bora yaweze kufanyika mapema. Ukitizama nchi ya Angola pale wameweza kufuta ligi yao na wametangaza kwamba matokeo ya msimu huu yote yamefutwa, hivyo hakutakuwa na bingwa msimu huu, na matokeo yote ya qualifications ama qualifications zinazohitajika basi zitatumika zile za msimu uliopita. Kwa hiyo bingwa wa 2018 19 ndiye ataendelea kuhesabika kama bingwa mpaka hivi sasa, na msimu huu utahesabika kama haujachezwa kokote. Hiyo ni nchini Angola, na matokeo hayo ndiyo yameweza kufikiwa ama uamuzi huo umeweza kufikiwa na vilabu. Kwa hiyo vilabu vilivyopanda daraja basi vitaendelea kusalia na ubingwa hakutakuwa na bingwa msimu huu. Mabadiliko hakuna yoyote zaidi ya yale ambayo yaliweza kufanyika 2018 19. Sasa taarifa hapa nchini Tanzania imeonekana kuwa tofauti kidogo kutokana na jinsi ambavyo msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara jinsi ulivyo. Ukitizama kwenye msimamo, anayeongoza ni Simba Sports Club akiwa na alama 71, akifuatiwa na Azam FC ambaye ana alama 54. Dar es Salaam Young Africans wao wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama ya 51, lakini wakiwa pungufu ya mchezo mmoja. Simba Sports Club pamoja na Azam FC wakiwa wamecheza jumla ya michezo 28, wakati Yanga yeye akiwa amecheza michezo 27 pekee. Kwa hiyo ukitizama, endapo Yanga angekuwa na kiporo chake kile kikamalizika, angeweza kushika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu, lakini kwa hali jinsi ambavyo inaonekana michezo kurudi itakuwa ngumu na pengine maamuzi yanatarajiwa kufanyika. Na shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwa upande wao wameweza kutoa siku 5 pekee ambazo mashirikisho ya mpira kwenye nchi zote wanachama wa CAF wanatakiwa kufanya maamuzi ya kuweza kusubmit plani yao ama kuweza kupeleka plani yao, yani jinsi gani ambavyo bingwa atapatikana, lakini pia jinsi gani ambavyo watu ambao timu ambazo zinatakiwa kuqualify kwa mashindano ya CAF msimu unaokuja zitaweza kupatikana. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kuona sakata hili la timu kutangazwa mabingwa na wengine kufuta ligi zao likiweza kuwa linaanza kutrend kule Angola, Kenya hapo, Uganda tayari wao walishatangaza bingwa wake, lakini nchi nyingine pia zitafuata ndani ya siku 5 hizi mpaka siku ya tarehe 5 Mei, basi nchi zote Afrika ziwe zimeshapeleka plani yake ni jinsi gani ambavyo msimu utamalizika, bingwa atapatikana kivipi, na jinsi gani ambavyo timu zinazotakiwa kushiriki mashindano ya CAF kwa msimu unaokuja zitaweza kupatikana. Kwa hiyo hapa nchini Tanzania bado inaonekana kuwa changamoto, na changamoto kubwa iko kwenye kanuni za uendeshaji wa ligi kuu soka hapa nchini Tanzania, yani Vodacom Premier League, kwamba hakuna kipengele ambacho kwenye kanuni kinasema kwamba endapo ligi itashindwa kumalizika basi bingwa atapatikana kwa staili gani. Hicho kipengele ndicho ambacho kinaleta ukakasi mpaka hivi sasa, na kitu ambacho kinadiskasiwa na baadhi ya vilabu ni kwamba pengine ligi ifutwe. Kila mtu anataka sasa kubenefit ama kutoa mawazo yake ama kutoa mchango wake kutokana na faida ambayo ataweza kuipata binafsi. Kwa hiyo tulisikia baadhi ya waheshimiwa wabunge wakisema Simba apewe ubingwa, wengine wakisema hapana, Simba hastahili kupewa ubingwa, basi ligi ifutwe. Kila mtu anazungumza kwa staili yake ambayo anaona itaweza kumnufaisha, lakini ukitizama kipengele cha kufutwa kwa ligi kinaweza kuwa na manufaa ya moja kwa moja kwa klabu ya soka ya Yanga kutokana na jinsi ambavyo wao wamekuwa na msimamo au wamekuwa kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Kwa hiyo endapo Simba atatangazwa bingwa, basi Yanga atapoteza zile sifa za kushiriki kwenye michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Hiyo ni disadvantage pekee na ndio kitu ambacho kinawapelekea Yanga waweze kugombania ama kutetea pointi ya kwamba ligi iweze kufutwa na matokeo yanayotumika yawe ya msimu uliopita. Lakini ukitizama kwa upande wa Simba, wao akitangazwa bingwa kwake ni sherehe, kwa sababu yeye ndio anaongoza ligi kuu. Kwa hiyo akitangazwa kama bingwa ataweza kupata ile tiketi ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa CAF Champions League kwa msimu unaokuja. Lakini kwa Yanga, Yanga atashindwa kupata tiketi kwa sababu nafasi ya pili itaenda kwa Azam FC. Kama tunavyofahamu sheria ni kwamba Azam FC angeweza kushiriki michuano ya kimataifa endapo angenyakua kile kikombe cha kishirikisho, yani Azam Sports Federation Cup, kikombe ambacho mpaka hivi sasa kimefika hatua ya robo fainali, huku timu zote tatu ambazo ziko kwenye msimamo wa ligi kuu zikiwa zimetinga kwenye hatua hiyo robo fainali. Azam FC walitinga robo fainali, Simba walitinga robo fainali, pamoja na Yanga pia wametinga robo fainali, pamoja na timu nyingine takriban 13 ambazo zikatengeneza timu 16 ambazo zimeingia robo fainali ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo yenyewe pia bado haijapata bingwa na bingwa wake ndio anayewakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo sheria ambayo inaweza kutumika hapa ni sheria kama iliyokuwa inatumika zamani kabla ya michezo hiyo ya Azam Sports Federation Cup kurejea, ni kwamba bingwa alikuwa anapata nafasi ya kushiriki CAF Champions League, lakini aliyeshika nafasi ya pili anashiriki michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo kwa msimamo huo sasa, ina maana Simba angetangazwa bingwa, angeshiriki michuano ya CAF Champions League, wakati Azam FC ambaye yuko nafasi ya pili mpaka hivi sasa angepata tiketi ya kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo sio habari njema kwa upande wa Yanga kwa sababu wangepoteza nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja, na hicho ndo kitu ambacho kinawafanya wa mashabiki wengi wa Yanga pengine na uongozi wanawish ligi iweze kufutwa. Na ukitizama ligi ikifutwa, basi matokeo ambayo yatachukuliwa ni matokeo ya msimu uliopita wa ligi kuu soka ya Tanzania Bara, ambao Simba aliweza kumaliza kama kinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara, lakini aliyefuatia katika msimamo ule wa Premier League alikuwa ni Dar es Salaam Young Africans, alafu kisha akaja Azam FC, lakini Azam alipata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa sababu alishinda kikombe cha Azam Sports Federation Cup. Lakini Yanga pia alipata tiketi ya kimataifa kwa sababu Simba aliweza kufanya vizuri na kufika hatua ya robo finali, kitu ambacho kiliongezea Tanzania nafasi ya kufika nafasi 4 ambazo msimu huu tumeweza kupokonywa. Kwa hiyo msimu huu timu ambazo zinaingia ni timu mbili pekee kutokea hapa nchini Tanzania, moja ikielekea kwenye michuano ya Champions League na nyingine michuano ya shirikisho. Kwa hiyo changamoto kubwa ndio inaibuka hapo, na viongozi wa TFF katika siku hizi ambazo zimesalia wanaumiza vichwa vyao, vikao haviishi, wadau wakitoa mawazo yao, wengine wakiona jinsi gani ambavyo wanaweza kumaliza ligi bila pande yoyote kuweza kulalamika na maamuzi ambayo yataweza kufanyika. Lakini kitu ambacho kinaonekana ni ugumu wa kufanya maamuzi, kwa sababu endapo maamuzi yoyote yatafanyika katika kumtangaza bingwa kama jinsi ambavyo Gor Mahia wametangazwa pale nchini Kenya, kuna malalamiko baina ya timu mbili ambazo zitasalia ambao ni Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Wote wanaonekana pengine kuwa na qualification ambazo zinaendana, kwa sababu Yanga wana pointi 51, Azam wana pointi 54 na Yanga na kiporo cha mchezo mmoja. Kitizama mna nafasi ya kucheza kiporo mpaka hivi sasa maamuzi ambapo yanatakiwa kuweza kufanyika. Kwa hiyo katika timu mbili hizi zote zinastahili kwa namna moja ama nyingine kuweza kupata tiketi ya kushiriki michuano ya CAF Confederation Cup. Sasa swali ni kwa TFF, bodi ya ligi, ni yupi kati ya Yanga na Azam ataweza kupatiwa tiketi hiyo? Lakini dhahiri shairi inavyoonekana, endapo msimu wa ligi Simba akitangazwa bingwa, basi Azam FC naye ataweza kupata tiketi na Yanga atakosa tiketi ya moja kwa moja kushiriki michuano hiyo. Kwa hiyo Azam FC yeye anaombea Mungu ligi iweze kutangazwa bingwa, yani Simba aweze kutangazwa bingwa ili Azam apate tiketi hiyo. Lakini Yanga pia anaombea Mungu ligi iweze kufutwa na matokeo yachukuliwe ya msimu uliopita ili Yanga yeye apate tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo so far hii ndio changamoto ambayo inalikumba soka letu hapa Lakini mapungufu makubwa yakionekana kwenye kanuni za usimamizi na bodi ya ligi kutoweza kuweka kipengele kama hicho. Kungekuwa na kanuni na vipengele ambavyo vingeweza kutusaidia katika nyakati kama hizi, basi kusingekuwa na shaka kwamba ingekuwa ni taratibu tu zinafuatwa. Lakini sasa tunasubiria mawazo ya watu na vikao vingi na kutumika kwa busara ili bingwa aweze kupatikana ama ligi iweze kufutwa, na tuone jinsi gani ambavyo tunaweza kuanza msimu unaokuja wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kimataifa katika namna ambayo ni salama kwa ajili ya virusi vya ugonjwa wa corona. Hebu nipe mawazo yako sasa kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kutrend. Tumesikia Kenya wametangaza bingwa, Angola wao wamefuta ligi, Uganda wameshatangaza bingwa. Unahisi sisi kama Tanzania pamoja na shirikisho, bodi ya ligi wachukue nafasi gani katika kupata bingwa wetu hapa nchini Tanzania? Unahisi ligi iweze kufutwa, matokeo yachukuliwe ya msimu uliopita, ama unahisi Simba aweze kutangazwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na Azam aweze kupata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.